Alikuwa anaongea na wanawake usiku.
Ndio.
Kipindi wewe umelala, rahisi labda umelala, kumbe anaongea na wanawake wake.
Utasikia hata akiongea na wanawake unasikia ni shabiki yangu. Unakaushia tu, natafanyaje?
Kwa sababu unajua ni msanii.
Sasa mimi hiyo mambo ya kumfuatilia sikuwa nayo. Hata Dogo Zuu hakuna hata siku moja nikampigia simu nikamwambia sijui achana na mume wangu, au nilikutana naye pale. Nilikutana naye wapi? Iko na sehemu nyingine nilikutana naye, lakini nikamkaushia tu tukapishana hivyo.
Yaani kwa hiyo hauna beef kabisa na Dogo Zuu kwa sababu unahisi Dogo Zuu yeye hana makosa kwa sababu ya kumtongoza mwanaume wako, si ndio?
Ndio, hana makosa.
Wewe unahisi mwenye makosa nani, Dogo Zuu au Fighter?
Yeye ndo mkosa akili.
Au na bana, inakuwa vipi? Yes, ni BIN K TV online hapa. Yes, leo tumebahatika kumpata mke wa Fighter kuweza kupiga naye story moja mbili tatu, kumuuliza maswali kuhusiana na mtoto wake na pia kuhusiana na mahusiano yake alionayo kwa sasa, au sasa hivi ana date na mtu gani, au bwana wake wa sasa hivi ni nani, au yeye bado anaendelea na Fighter, au kuna mwanaume mwingine ambaye anamiliki mzigo au ambaye anamhudumia pia na mtoto. Mama P, inakuwa vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Niko poa.
Unaona umeshaini kinyama. Una ratiba gani unataka kutoka mama na mama?
Hapana, nipo tu.
Upo tu nyumbani.
Ndio.
Au ndo kawaida yako ya kushine hivi maunyama kama wewe?
Siku moja moja sio mbaya.
Eh?
Ndio.
Yes, pia anaendelea vipi kwani?
Ni mzima.
Mzima kabisa na tatizo lolote wala au.
Ndio.
Yes, unaweza unampelekaga kwao kwenda kuangaliwa au ndo hivi umeshamng'ang'ania mtoto hivi na hivi hautaki hata kumpeleka kwao?
Siku moja moja sio mbaya, nampelekaga.
Anaendaga na nani? Wewe unahisi uendagi tena pale kwao?
Nafikaga.
Mara ya mwisho kufika ilikuwa ni lini?
Juzi juzi tu hapo.
Ndio ilikuwa mara yako ya mwisho kufika nyumbani.
Ndio.
Okay, poa, kuachana na hiyo issue. Hivi shida ilikuwa nini mpaka ukaamua kuondoka kwa P, kuondoka kwa Fighter, okay sorry, kuondoka kwa Fighter ukaenda kwa ukaamua kuanza kuishi nyumbani. Hivi kuna faida gani ya kuacha maisha ya ndoa na kwenda kuishi maisha ya usingomaza nyumbani?
Kuna utofauti mkubwa sana.
Utofauti wake ni nini kwanza?
Yaani siwezi nikasema tu. Yaani maisha ya ndoa yanataka moyo sana kuishi ndoa. Na ukipata mume wako mwelewa basi itakuwa ni fresh. Kama sio mwelewa basi ndio hivyo.
Yes, kwa hiyo unaweza kutuambia Fighter alikuwa sio mwelewa na alikuwa ni mwanaume asiyetulia katika ndoa yake?
Zote yani yote inaweza ikawezekana.
Yes.
Ndio hivyo tu, yani siwezi nikasema yote, siwezi nikaweka hadharani.
Yes, tangia mmeachana na Baba P sasa hivi mna miezi mingapi? Au mmeshamaliza mwaka mmeachana na Baba P?
Bado mwaka nitoka kwao mwezi wa pili na hivi tuko mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Yes, ushapiga mwingi. Sasa vipi kuhusiana na P? Kwa hauwazi ratiba yote labda utarudi kwao, hata kama tunajua yeye hayupo sawa, lakini huna ratiba yote ya kuwaza labda utarudi ukweni kwako?
Hapana. Naendaga tu kuangalia basi. Ndio.
Yes, tunaona kuna kipindi fulani ambacho pia nataka kuondoka kwenda USA na hisi haukufika tena pale nyumbani kwako kuweza kuja kumwaga mume wako. Shida ilikuwa ni nini kwanza?
Dharau, ana dharau nyingi sana. Yani niliona nikifika pale kwao anaweza kujikuta sana. Sasa anashindwa kuelewa kama nishazaa naye, anabidi aniheshimie, lakini hayuko hivyo. Sasa kama mtu anadharau, afadhali umwachie na maisha yake na uishi maisha yako. Ndio hivyo.
Yes, ulishindwa hata kumpeleka basi mtoto wake aweze kumsindikiza babake kwa sababu mtoto angeenda na angerudi pia.
Nadhani aliendaga siku ya 3 na nilipelekaga mtoto siku ya 2. Alikuwa pale nyumbani kwao.
Alienda tu kumwaga tu bila kumsindikiza babake.
Ndio.
Kwa nini sasa ulifanya hivyo? Yaani kuna ile hali unasema basi kama sitamsindikiza mume wangu basi nimsindikize mama mkwe wangu, kwa sababu mama mkwe wako pia alienda, mashemeji zako walienda, na hisi maifi zako pia walienda. Wewe ukijisikia kitu fulani katika moyo wako.
Sasa ningefika tu pale wangesema nakuja kumshindikiza yeye. Sasa niliendaga pale hiyo siku ya pili nikamwambia mamangu mkwe nenda salama, sitoenda huko. Niende salama.
Tunasikia cha kukutoa nyumbani baada ya kusikia mahusiano yake yeye na Zuu. Na hisi Zuu unamfahamu, Dogo Zuu aka. Na hisi unamfahamu vizuri sana.
Namjua kwa majina tu lakini sijawahi kukutana naye.
Haujawahi kukutana naye, lakini wanahisi anakufahamu vizuri.
Ndio. Sasa
Nahisi tangia nahisi mume wako kabla hata hajaondoka alikuwa ana ratiba ya kuondoka. Nahisi ndo alikuwa mwanamke wake ambaye alikuwa ameshamtambulisha hadi kwenye media mbalimbali. Wewe kama hilo nahisi ulikuwa unalijua, si ndio?
ndio.
Au ndo nahisi ndo chanzo cha yeye na yeye kugombana na kuachana?
Hapana, nilitoka kwao na Fighter. Dogo Zuu na Fighter bado hawaja trend.
Yes, baada ya kusikia wana date au wako katika mahusiano wanapendana sana, afu na Dogo Zuu pia nasikia kwamba aliongea sana kuwa na ujauzito wa mume wako ambaye ni Fighter. Au ulijisikia vipi wewe?
Poa tu, maana hata huko USA kwenye yupo.
Kuna watu wanadate nao na wanaweza wakambebea hata mimba wakazaa. Sasa nitajisikiaje? Nishakuwa nyumbani hivyo.
Yaani kwa huko USA alikoenda, huko USA alipoenda, una uhakika kabisa alikuwa na mwanamke mwingine au alikuwa na wanawake wengine?
Inawezekana.
So inawezekana yani ulikuwa unajua labda kipindi upo naye nyumbani alikuwa anaongea na wanawake usiku hivi na hivi, afu wewe unatulia nalo tu moyoni.
Iko hivyo.
Alikuwa anaongea na wanawake usiku.
Ndio.
Kipindi wewe umelala, rahisi labda umelala, kumbe anaongea na wanawake wake.
Utasikia hata akiongea na wanawake unasikia ni shabiki yangu. Unakaushia tu natafanyaje?
Kwa sababu unajua ni msanii.
Sasa mimi hiyo mambo ya kumfuatilia mfuatilia sikuwa nayo. Hata Dogo Zuu hakuna hata siku moja nikampigia simu nikamwambia sijui achana na mume wangu. Au nilikutana naye pale. Nilikutana naye wapi? Iko na sehemu nyingine nilikutana naye lakini nikamkaushia tu tukapishana hivyo.
Yaani kwa hiyo hauna beef kabisa na Dogo Zuu kwa sababu unahisi Dogo Zuu yeye hana makosa kwa sababu ya kumtongoza mwanaume wako, si ndio?
Ndio, hana makosa.
Wewe unahisi mwenye makosa nani, Dogo Zuu Fighter?
Yeye ndo mkosa akili.
Au na ama kweli ni hatari. Kwa hiyo yeye ndio mkosa akili au wewe? Kwa sababu unajua mara mama wewe ndio chanzo. Bila wewe kuondoka nyumbani nahisi yeye asingefanya vile.
Unaona? Kwanza mwanzo ya yeye yani kuona kama alikuwa anataka aanze sasa hizo kiki, nilikuwa bado niko pale nyumbani. Walishuti Ewo na Emoda collab fulani, ilikuwa ni collab gani ile? Kwa collab wenyewe walishuti Ewo na Emoda. Sasa kulikuwa watu walikuwa wanakuja kwa oji oji huko. Wakaanza kumuuliza kama zile kama akaanza kumuuliza nyie na Dogo Zuu mko aje, akasema kaushia. Sasa mimi hapo hivyo nilikuwa nishakuwa na fujo naye. Nikabidi nikatoka. Sasa mimi kutoka ndio bika trend. Yani ilikuwa na huo mpango watrendisha mambo yao mtandaoni. Sasa mimi nitafanya aje?
Kwa hiyo nahisi kwamba ni kweli kwa sababu ile sio trend, kwa sababu ingekuwa ni trend ya wasingetangaza pete hivi na hivi, kwa sababu kwenye uzinduzi wa Fighter ambao ilifanyika nanili DE nahisi walikuwa na ratiba ya kutangaza uchumba wao, lakini tunashindwa kuelewa shida ilikuwa ni nini mpaka wakashindwa kutangaza jambo lao kama lile.
Sijui hata mimi.
Bana, leo tulikuwa na mke wa Fighter, tumepiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na mtu ambaye anatoka naye sasa hivi, na anahisi ameongelea na amesema kuwa hayuko katika mahusiano, yupo single kwa sababu ana mtoto na anasubiri mtoto wake akue, na amesema hana ratiba tena ya kuolewa hapa kibongobongo. Ratiba zake zipo Mamtoni, nahisi mnaelewa kila kitu, na ratiba ya kwenda zake USA siku si nyingi, nahisi atakuwa ameachana na maisha ya kempu. Na pia amesisitiza kuhusiana na Fighter, kama ana ratiba ya kuoa yeye haoe na wala hana muda naye, yeye atabaki tu kama kuwa mzazi mwenzake au alishagaza naye mtoto. Na kuhusiana na swala la Dogo Zuu pia akazungumzia kidogo hapo, amesema kuwa hana muda wala na muda Dogo Zuu, wala hana ratiba yoyote na Dogo Zuu. Kama walikuwa na date vinawaangalia wenyewe, kama walikuwa hana mahusiano vinawaangalia, lakini yeye kuforce beef na Dogo Zuu hana, na wala kuforce beef na mwanamke yeyote aliyekuwa na date na Fighter huo muda hana. Yes, ilikuwa ni BIN K TV online hapa na Tiamu Baby. Yes, ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BIN K TV online.